Kichwani, lakini moyo umebaki vitani. Taa za hospitali, harufu ya dawa, macho yanazungusha, mikono yenye mtetemeko inashika picha zilizo.
Naitwa Navon.
Najua kuwa ni wewe, lakini upo nje ya muda tuliokubaliana.
Ni kweli, samahani.
Nipo mchongo, naona kama utakuwa na faida kwangu.
Kuna faili ninalihitaji, lipo ofisi ya kata. Nina imani wewe ndo msaada mkubwa wa upatikanaji wa faili hilo.
Linahusu nini hilo faili?
Kuna mtu anaitwa Brighton. Sasa ninahitaji faili la kumbukumbu siku ambayo aliomba barua ya utambulisho wa safari yake.
Umeandaa kiasi gani cha pesa?
Nimeandaa milioni 5.
Nitakutafuta baada ya siku 5.
Sawa.
Lakini ndani kuna risasi haijavuliwa. Je,
Navoni, mbona hujanipa taarifa za huko ulikokwenda?
Mama, hili jambo limeshakuwa mzigo kwangu. Inabidi tu nipambane nalo mwenyewe.
Kwani baba yake hujamkuta?
Nimemkuta. Lakini anachotaka yeye ni kumwona kijana wake mbele ya macho yake na si vinginevyo.
Jamani, mbona anakufanya kama vile wewe ndio uliompoteza?
Mama, haya mambo tuyaache tu.
Sawa, twende mezani, chai tayari.
Halo?
Unaongea na Witness. Nipo hapa kijiwe chini. Naomba tuonane.
Aya, sawa.
Giza la hiyo vumbi barabarani.
Incoming voice call from Cliff. Incoming voice call from Cliff.
Halo?
Imebeba maina.
Nipo getoni. Kuna nini kipya?
Hakuna. Nipo kuhusu mchongo.
Njoo getoni. Ukifika tutazungumza fresh.
Sawa.
Habari?
Salama za wewe?
Salama, nipeleke kijiwe chini.
Kijiwe chini ndo wapi?
Twende nitakuelekeza.
Mbona hapokei?
Hello. Subiri nitakupigia. Aya. Shilingi ngapi?
Moja.
Yep. Asante. Aya.
Nahitaji majina kamili ya mume wako.
Anaitwa Brighton Masanja.
Kazi yake hasa ni nini?
Yeye alikuwa ni mwanahabari na mtafiti. Alikuwa akifanya habari za kiuchunguzi.
Ashawahi kujihusisha na siasa?
Hapana. Kwa nini unauliza hivyo?
Dunia imebadilika. Ndio maana nimekuuliza kama ashawahi kujihusisha na siasa.
Karibu sana.
Asante.
Karibu. Pita.
Asante, asante. Safi.
Karibu sana.
Asante sana. Kazi yako sijaifanya hata kidogo.
Kwa nini?
Hali si salama huko mtaani. Mambo si mazuri kabisa.
Sawa. Jitahidi ufanikishe. Tumia kamera yako vizuri.
Naijua hiyo. Ila jadi ndio nitakii mema.
Hapana, pambana.
Si unaona kabisa eh? Bwana. Yaani sisi ambao tunafanya kazi kama hizi kiukweli usalama wetu kidogo aga sio mkubwa sana.
Ndio binti anayeumiza vichwa vyetu?
Ndio mkuu.
Sawa.
Navo, umefanikiwa huko ulipokwenda?
Hivi mama, kwa nini wazazi wanapeleka watoto wao shule?
Kwani una shida gani?
Watu wanapotea kwa sababu ya elimu yao, kwa kutambua mema na mabaya.
Unapaswa kukaa kimya. Tambua uhai wako ni bora kwa maisha yangu.
Hapana mama, inaumiza sana.
Ni kweli, lakini unapaswa kukaa kimya.
Izela yo.
Mke wangu, unaelekea wapi?
Naelekea sokoni mara moja.
Umependeza sana mke wangu.
Asante.
Umependeza sana. Hebu nenda na gari. Nenda na gari mpenzi.
Asante.
Tunahema, Na makovu. Victory comes with price. Tunaishi tukibeba waliopotea.
Hili jambo kwa upande wangu limeshakuwa gumu. Kitu pekee ambacho naweza kushauri, angalia njia nyingine ya kufanya.
Jeshi la polisi kwa mujibu wa sheria za nchi yetu ni jeshi ambalo lipo karibu na wananchi na ni jeshi pekee ambalo linapaswa kusaidia wananchi.
Ni kweli, lakini naomba unielewe.
Sawa, naomba niwaache.
Na ushauri kidogo juu ya hili swala kama utojali. Hili jambo linaweza kuhatarisha maisha yako na familia yako. Hivyo nakuomba uachane nalo.
Ukombozi haupatikani kwa watu kuwa waoga, bali ukombozi unapatikana kwa watu kuwa na utayari wa kupigania haki zao pasipo kujali kifo. Hakuna ambaye ataishi milele hapa duniani.